بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 9 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1444, katika majalis zetu hizi manhajia tuendelea kusoma risala limadha yakhafuna min as-salafiyya, na tulianza katika kikao kilichopita nukta ya 5. Wenye kufuatiliza waweza kutumia simu ili mmetumiwa risala. La yasma'u as-salafiyuna illa lil'ulama'i warathati al-anbiya. Hii da'wa salafia yatuelekeza katika kuwasikiliza na kuchukua mwelekezo kwa wanaovyuoni wetu wa sunna. Imana wafuasi wa hii manhaji, jambo lolote linalotokea baina yao hurejea kwa wanaovyuoni. Panapotokea jambo lolote jipya lahitaji mwelekezo, hawajiamulii jambo lao katika dini isipokuwa mpaka warudi kwa wanaovyuoni waulize. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na huu ndio mwongozo Allah aliyotupa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza sisi kuwa tunapopatwa na jambo lolote lile katika dini ambalo hatulifahamu, tunataka ufafanuzi, turudi kwa wanaovyuoni tukawaulize, kisha tufuate mwongozo. Na huu si upungufu, bali ndiyo malezi aliyotulia nayo Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, kadhalika katulea nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na ndivyo walivyokuwa wakilea salafu salih wale waliokuja baada yao, kuwa jambo lolote linalotokea katika dini rudi kwa wanaovyuoni wasikilize, na biidhnillahi ta'ala ukirudi kwa wanaovyuoni utapata mwelekeo wa kisawasawa. Tulianza kulizungumza hilo tukasema kuwa kuna maneno mazuri ya al-Allama Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Sheikh Rabi' kabla ya kuanza kusoma maneno yake hapa, ni mwanachuoni katika wanaovyuoni wakubwa wa sunna katika asri hii tunaoishi. Yuko hai sasa hivi na umri wake ni zaidi ya miaka 90, pengine 92, 93 au zaidi. Mtu mzima sana, na ni mwanafunzi wa wanaovyuoni wakubwa kama Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kadhalika Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti al-Mufassir صاحب أضواء البيان، كذلك مشكوع علم الشيخ حافظ الحكمي na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa. Na ana wanafunzi leo ambao ni wanaovyuoni wengi tu, na ni mwanachuoni ambaye watu wa sunna hurejea kwake, isipokuwa kwa sababu Sheikh Rabi' hafidhahullah, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, takallama fi rumuzi ahli albid'ah. Allah subhanahu wa ta'ala amempa huyu mwanachuoni, ukisoma vitabu vyake vyote takriban ni rudud ilmiya, rudud kwa sufia, kwa rafidha, kwa hizbiyin, kwa kila aina ya pote katika haya mapote wamebeba chuki sana dhidi ya huyu mwanachuoni, kwa sababu amewafedhehesha kwa vitabu vyao na maneno yao wao wenyewe.
Kutahadharisha watu kutokamana na hizi njia za upotofu. Na hili ameliridhia katika walimu wake Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, mpaka akasema hamilu liwa'i al-jarh wat-ta'dil fi hadha al-'asr Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Yeye ndio amebeba bendera al-jarh wat-ta'dil katika hii asr. Haya maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, ambaye ni mwalimu wake aliyemfundisha. Asa huyu mwanachuoni amejengewa chuki sana na watu wa bid'a kwa namna zao mbalimbali. Na sifanye ghuluu, bali nanukuu maneno ya Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala, mufti Jaizan, asema man takallama fi Sheikh Rabi' la nashuku annahu mubtadi'. Mwenye kumzungumza huyu mwanachuoni Sheikh Rabi' vibaya, hatuna shaka kuwa huyu ni mubtadi' au maneno kama haya. Bali asema sifanye ghuluu nikisema kuwa anayemzungumza huyu mwanachuoni ni mubtadi'. Na kweli katika mambo ambayo ukiangalia makini utayaona wala sio ghuluu, hutompata mtu wa bid'a isipokuwa yomzungumza huyu mwanachuoni vibaya. Na ndio maana wakawapagaza ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun, wakawaita madakhila. Ukisikia madakhila hujua wanasibishwa na Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Mimi naomba kitu kimoja kwa wanafunzi wenzangu, ikiwa wewe kweli waitaka haki huiogopi, chukua rudud za Sheikh Rabi', vile vitabu ambavyo yeye ambiwa ni mtu wa fitna, hakuacha mtu amzungumza, kwa hisani zako na kuomba kwa heshima na taadhima. Chukua kitabu chochote cha Sheikh Rabi', nenda kasome mwenyewe, tukakae kando kasome tu, kama wewe wasoma soma, kisha uangalie wale aliyowazungumza kuna aliyemdhulumu, nenda kasome. Na mimi na hakika mwanafunzi mwenye kuelewa aelewa dhulma maana yake nini. Labda pengine amenukuu maneno akayakata akabadilisha maana, nenda kaangalie mwenyewe kwa macho yako ukasome na moyo wako makini ufahamu aliyoandika bitajarrudin, usifanye taasub, wewe soma tu. Na ukifanya tajruba tuliyoifanya utakuja kufahamu haya ninayoyasema kwa huyu mwanachuoni amedhulumiwa sana, wallahi amedhulumiwa sana. Siku moja mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Rabi' anieleza, wamekwenda msikiti fulani, nyie hamjaona udhia za mahizbi, alhamdulillah. Amekwenda msikiti fulani kutoa muhadhara, wallahi jamaa wakachomoa waya za maiki. Sheikh Rabi' akija mbwa zinaharibika, kumbe jamaa wanachomoa waya, wanachomoa hivi. Akaja pale sema, akakaa kiangalia, kumbe waya zinchomolewa zikaregeshwa. Akajua Sheikh kuwa jamaa wamemfanyia hila, hawataki azungumze. Yule mwanafunzi asema wallahi Sheikh Rabi' alilia sana, si kwa kuwa nchomolewa waya. Asema mimi nawaonea watu huruma sana, yani mimi kuwaonya wao dhidi ya hatari inayowakabili wanichukulia mimi kuwa ni adui mkubwa. Sijamdhulumu mtu babake shamba, wala sijamuibia hiki, wala sijamfanya. Namwambia tu hii njia si sawa, hawa watakwenda kukupoteza. Kwani si ndivyo ilivyo leo? Mtu anayezungumza haki kokote kule aonekana yule mfatani, yule kadha, yule kadha. Lakini ukija katika uwanja wa hujja sasa ukamwambia mtu haya, hiki kitabu cha Sheikh Rabi, hebu nitolee wewe mahali gani namdhulumu mtu, wallahi hawezi kutoa. Sikwambii kuwa ni maasum hakosei, binadamu aweza kupata, aweza kukosea. Lakini wengi katika wanaosema hata kusoma vitabu vyake hawajawahi kusoma, wala habari hawana. Kasome utaelewa ninayoyazungumza. Na ikiwa hujawahi kusoma kitabu chochote cha Sheikh Rabi', basi usizungumze bila elimu, utapata dhambi kubwa, ujibebesha mzigo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wanaovyuoni, huogopi kuingia katika maneno ya Allah katika hadith qudsi, man aada li waliyan Faqad adhantuhu bilharb. Hivi kuna, sikwambii huyu basi nishampitisha uwalii wa Allah, kuna mawalii kama wanawavyuoni wa ahli sunna kikweli tu, wanawavyuoni wa ahli sunna, nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzaki ala Allah ahadan, lakini ni hatari sana. Luhumul ulama masmuma, man shammaha marid wa man akalaha mat. Nyama za wanawavyuoni zina sumu bwana, ukinusa harufu utashikwa na maradhi, ukila utakufa. Sasa mimi nikisema hapa qala al-allama ash-shaykh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, usione namzungumzia mtu tu wa mtaani mtaani, kama wanavyomtasawar, yani umsawirisha kama ni mtu mdogo tu, yani mtu wa kawaida tu. Ni mwana wa chuoni, ana tajruba ya miaka. Huyo anayemzungumza hajui kuwa ni huyu umri wake ni mkubwa wa babu yake aliyemzaa babake, umri wa miaka 90 na, lakini anavozungumzwa na vijana wadogo na kumtukana na kama si chochote, kama ni mtu mdogo tu. Haya, وللعلامة الشيخ ربيع المدخلي حفظه الله كلام جميل جدا في الحث على الالتفات حول علماء أهل السنة السلفيين. الشيخ ربيع حفظه الله ana maneno mazuri sana sana katika kuhimiza watu kukusanyika chini ya wanawavyuoni wa sunna na kuwasikiliza. Na mimi nitasoma maneno haya kisha nitawapeni mfano wa kutabikisha maneno haya, alafu nitawapeni mfano wa watu ambao hujiita ni masalafi na waenda kinyume na huu msingi. Hapa hapa Mombasa wako ambao watu mara nyingi tunyoshia vidole, mbona hamko na wale, si wale pia masalafi wenzenu? Nitawaeleza hapo wamekhalifu katika msingi gani, mtauona wazi kabisa huu msingi hawafuati kabisa wala hawakubali. Sababu kuna baadhi ya watu huona tu dhahir, wa yule mashallah ameweka ndevu ana nusu saa, kun tofauti, kumbe yule tablighi, huu salafi, wapi na wapi, hayumo. Basi aona sura yake imfanane, basi labda huyu katika wale. Si mandhar na mandhari ya mtu ndio ikamfanya huyu kwa sawa na huyu. Kuna mambo mengi sana ya kutizamwa. Qala hafidhahu Allah: وعندما كانت الأمة الإسلامية على اختلاف طبقاتها تحترم علماءها الربانيين. Ulipokuwa huu umma wa Kiislamu kwa tabaka zake mbalimbali, bimaana raia, viongozi, mawaziri na wengineo, walipokuwa wakiwaheshimu wanawavyuoni wao walezi, watunziluhum manazilahum, na kuwaweka katika vyeo vyao, watanhalu min ulumihim, na wakichota katika ilmu zao safi kabisa, watasgha ila tawjihatihim, na walikuwa wakisikiliza maelekezo wanaopewa na wanawavyuoni wao. Kanat fi ghayati al-izzati wal karama, huu umma ulikuwa katika izza kubwa sana na ulikuwa katika utukufu mkubwa sana huko walipokuwa wasikiliza wanawavyuoni wao, wakielekezwa waelekea. Qala walaqad kana al-jail al-awwal yasduru fi aqidatihi wa ibadatihi wa fi harbihi wa silmihi, na walikuwa wale kizazi cha mwanzo kile, lile kundi la mwanzo lile, ambao ni wanafunzi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, katika itikadi yao na ibada zao, vita vyao, amani yao, waichukua kutoka kwa nani? Fi dawi tawjihati Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Hawa ndio walikuwa wakiwaelekeza Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, wa Abdurrahman bin Auf wa Ibn Mas'ud wa Zaid ibn Thabit wa Abi Hurairah wa Ibn Abbas wa Ibn Umar wa sairi ikhwanihim ridwanullahi alayhim. Wale wa mwanzo walikuwa wakienda chini ya miongozo ya watu hawa wanawavyuoni katika masahaba. Pale twende vitani, msiende, subirini, subiri, amani amani, vita twendeni, wasikiliza, wafuata.
Waman talahum, na wale waliokuja baada yao ambao nani? Tabi'in. Kana yasduru fi aqidatihi wa ibadatihi, ilikuwa wakichukua itikadi yao na ibada zao an mithli Sa'id ibn al-Musayyib wa Abi Salama ibn Abd al-Rahman wa Urwa ibn az-Zubair wal Hasan al-Basri. Wal Hasan al-Basri wakichukua ilmu kwa al-Imam al-Hasan al-Basri wa Ibn Sirin wa Mujahid wa Ata ibn Abi Rabah wa Tawus ibn Kaysan wa Salim ibn Abdullah ibn Umar wal Qasim ibn Muhammad. Hawa walikuwa wakichukua kwa wanaovyuoni hawa waliotajwa tabi'in. Waman talahum min aljail athalith, na wale waliowafuata katika kizazi cha tatu bimaana karne ya tatu, kanu yasduruna fi aqidatihim wa ibadatihim an mithli Malik wa ibn Jurayj wal Awza'i wal Thawri wa Hammad ibn Zaid wa amthalihim min ikhwanihim fi rubu'i ad-dawla al-islamiyya. Hawa walikuwa katika dola islamia ndio wakichukuliwa kauli zao. Nani amesema? Malik. La yufta wa Malikum fil Madina. Maadamu Malik yuko Madina hakuna mtu kutoa fatwa, ni yeye tu. Watu wamsikilize wasemaje kuhusu jambo fulani, wakimsikiliza. Fakanu fi hadhihi al-ajyal wama qarabaha fi ghayati al-izzati was-su'dadi. Muona asema ikawa hiki kizazi hiki cha hizi karne tatu hizi na zilizokuwa karibu na wao wako katika izza ya hali ya juu kabisa na ule ubwana na utukufu. Kila anqal mpaka akafikia kusema wala'alla hadha huwa as-sabab alladhi ja'alahum ahlan liqawlihi sallallahu alayhi wasallam khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Huenda ikawa hii ndiyo sababu iliyowafanya wao wakaingia katika utukufu huu uliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, kuwa bora katika karne zilizokuwa bora ni hii yangu mimi, yani yeye na masahaba wake, kisha watakaokuja baada yao, kisha watakaokuja baada yao, karne tatu zilizokuwa bora, ambao hao ndio wajulikana kama salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Qala wa bihaula'i wa amthalihim tatahaqqaqu alfutuhat alislamiyya. Kwa mfano wa watu hawa au kwa hawa na mfano wa watu hawa ndio watu watahakiki futuhat. Angalia Uislamu ulivyoenea katika asri ile. Sio kuwa walikuwa na ndege au walikuwa na magari makubwa makubwa, au walikuwa na mali nyingi, lakini kwa kule kwao kujikita katika mafunzo waliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawaachia masahaba wakayabeba, wakawafikishia waliokuja baada yao, wakawafikishia waliokuja baada yao, wakawa wamekita pale. Allah subhanahu wa ta'ala akawafikisha mbali sana. Kwa hawa na mfano wao ndio upatikana futuhat, nchi zikafunguliwa. Watatahawa urushu shirki wal kufr, na kupitia watu kama hawa ndio huanguka arshi za shirki na kufr. Miaka minne tu Kisra na Kaisar wote wakaangushwa na Umar radhiyallahu anhu arda. Uongozi wa jeshi wa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda, sallata alaihim Khalid ibn al-Walid. Umar aliwasalitishia Kisra na Kaisar, hawa huku Furs na Rum akawasalitishia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu. Wakati ule ndio zazungumziwa kuwa hizi ndio nini, super power, nchi kubwa kabisa. Wameishi qurun, zimeangushwa kwa miaka tu midogo mchache tu, kuishi zote zikawa ni tarehe, watu wazitaje katika historia. Kulikuwa na Persian Empire na kulikuwa na Roman Empire huko nyuma, zote zilianguka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akilieleza hilo asema, yati zamanun yaghzu fi'amun minan nas, itakuja zama kundi la Waislamu watakwenda kupiga vita washirikina kufar. Fayuqalu, itasemwa, fikum man sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yupo kati yenu nyinyi aliyesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yuko katika nyinyi sahaba.
Fayuqalu na'am, watajibiwa ndiyo. Fayuftahu alayhi, kwa fadla Allah alizowapa hii karne ya masahaba, Allah atawapa ushindi katika vile vita. Thumma yati zamanun fayuqalu fikum man sahiba ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kisha tena jekundi baada ya kuondoka masahaba waulizwe, je, yuko pamoja na nyinyi aliyesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bimaana akachukua ilmu kutoka kwao, akachukua akhlaq na adabu kutoka kwao, yuko? Fayuqalu na'am, fayuftahu, watasema ndiyo, kwa fadhila yao, kwa sababu wameshikamana na mafunzo yale yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah awapa ushindi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thumma yati zamanun fayuqalu fikum man sahiba ashab an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fikum man sahiba ashab an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wako katika nyinyi waliosuhubiana na wale waliosuhubiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani atba'u tabi'in. Fayuqalu na'am, fayuftahu. Mtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja karne ngapi hapa? Tatu zile za mwanzo, bora kabisa. والحديث رواه البخاري ومسلم. Sheikh yasema limadha kullu hadha, kwa nini yote hii fadhila kubwa hii waliopewa? Lianna hayatahum kanat qa'imatan 'ala al-ilmi wal-huda, kwa sababu maisha yao yalikuwa yamesimama katika ilmu na uongofu, yamesimama katika ilmu na uongofu. Alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, uongofu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faadhharahum Allahu ala umami ash-shirki wad-dalal, Allah akawafanya ni washindi juu ya umam wa shirk na watu wapotofu. Wa adhhara dinahum ala al-adyan kulliha, na akaifanya shindi dini yao juu ya dini zote za batil. Tahqiqan liwa'dihi as-sadiq, akiwa ahakiki ahadi yake ya kweli. Alladhi la yukhlafu, ahadi ambayo haivunjwi. Fi qawlihi ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Hata wakichukia washirikina, Allah ndiye aliyemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu na dini ya haki ili aifanye shindi juu ya dini zote za batil, hata wakichukia washirikina. Wachukie, itashinda. Na hata leo hii ahadi bado iko, ikiwa tutasimama katika dini ya Allah kisawasawa. Ahadi ya Allah iko pale pale, in tansurullaha yansurukum, rudini kwa Allah na Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuruni. Qala wa hina inharafa man inharafa min a'immati ad-dalal fi aqaidihim wa ibadatihim wa sulukihim wa da'watihim, walipopinda waliopinda katika viongozi wa upotofu katika itikadi zao, ibada zao, akhlaq zao, da'wa zao, zilivyopinda pinda hizi zikawa ovyo ovyo, kila mmoja akawa alingania akili yake inavyomtuma. Na leo kuna mambo ya ajabu sana hufanyika, mambo ya ajabu sana. Eti nyimbo pia leo zimekuwa ni njia ya kufanya da'wa. Jamaa watumia nyimbo. Hivyo wafikiria hizo nyimbo hazikukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wafikiria hakukuwepo na nyimbo? Si walikuwa watu wakiimba tu? Kwani ilikuwa haiwezekani kutumiwa? Hii ni mojawapo wa njia ya kuwalingania. Kuna watu wapenda nyimbo, wangeimbiwa kwa maneno mazuri tu. Si Hassan bin Thabit alikuwa mshairi mkubwa bwana? Mbona mashairi yake yakuchukuliwa yakaimbwa pale, yakatengenezwa manyimbo. Na mengine mtaona karibuni yaitwa maandamano, pia zimfanywa njia katika njia za da'wa, maandamano. Na mtakuja kuona wataungana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watafanya maandamano, mtakuja kuyaona. Kisha watasimama mashekhe ambao walikuwa wajiita mashekhe wa sunna, watafanya faudha na balaa katika mujtamaa. Kwani hii dini yetu jamani haijatupa njia ya kutatua mambo? Yani sisi tutachanganyikiwa kweli. Kuna jambo linaweza kutokea, Uislamu hauna njia, umetupa kuwa nyinyi fanyeni hivi, kitokea hivi.
Ikiwa ona hakuna njia, basi ni upungufu wa ile elimu tuliyokuwa nayo. Turudi kwa nani? Kwa wanaovyuoni, tuwaulize kumetokea jambo fulani, tufanyeje? Watatupa mwelekezo. Qala watabayanat taraiquhum wa manahijuhum, zikawa zatofautiana zile njia zao na mifumo yao. Watamazzaqat bisababi dhalika sufufuhum, na kwa sababu huu uzushi waliozushi ikawa ni sababu ya kupasua pasua safu ya Waislamu, ikawa hakuna umoja tena. Ule umoja mnaoulilia kila siku utapatikana watu wakiwacha uzushi wakashikamana na mfumo aliokuwa na Mtume sallallahu na masahaba wake. Qala fasaru shi'an wa ahzaba, ikawa ni makundi sasa, makundi mbalimbali, hizbiyya, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa kile walichokuwa nacho wajivunia nacho, tena wakifurahia na kuvunia, kujivunia haswa. Mi ikhwani bana, mi tablighi mimi, mi kadha mi kadha, kila mmoja na kundi lake. Wakawacha mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Qala watarattaba ala dhalika dhulluhum wa hawanuhum, ikawa natija yake nini? Ni udhalilifu na utwevu. Waja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah akajalia vita vyao baina yao wao kwa wao, hukumatin wa shu'uban, kwa serikali na mataifa mbalimbali, wao kwa wao. Fahurubun mudammiratun taduru rahaha ala ru'usihim wa makaidu wa makrun tazulu minha aljibal. Vita bwana vyazunguka katika vichwa vyao tu, haviishi. Wewe angalia katika nchi za Kiislamu leo vile balaa mnazoziona, fitan na vitimbi wanavyopangiwa na kufaru vinavyoweza kuondoa majabali mahali pake. Jamaa wapanga bwana, mlengwa wewe huna habari, hata habari huna, lakini walengwa wewe. Wewe wajiona ni mdogo sana kwa watu hawezi kukuketia wewe. Watu kuketia wewe wana hofu. Wala khalasa lil ummati min hadhihi al-awda' at-tahinati al-mudammirati illa bil-'audati ila kitabi rabbiha wa sunnati nabiha sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna njia ya kujinasua umma huu kutokamana na ile hali mbovu waliokuwa nayo, maangamivu waliokuwa nayo, isipokuwa kwa kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Alladhaini tashi'u minhuma anwarul huda wal hikmati wal aqli war rushdi was sadadi fil qawli wal amal. Kutokamana na hivyo viwili, Qur'ani na sunna, ndiyo hutoka nuru ya uongofu na hikma na akili na uongofu kisawasawa na usawa katika matamshi na vitendo. Wala yatimmu dhalika illa bihtirami alulama alathhar alabrar almutamassikina bihadi rabbihim wa nabiyihim. Na hilo haliwezi kutimia isipokuwa kwa kuwaheshimu wanawavyuoni wasafi kabisa wema walioshikamana na uongofu waliopewa na Mola wao na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Wasairina ala hadi a'immati salaf al-akhyar fi al-aqaid as-sahiha, wanaofuata muongozo wa maimamu katika hii dini, katika wale wema waliopita katika itikadi sahihi, wal ibadat as-sahihati al-khalisati al-bari'ati min al-bid'i wad-dalal, na ibada zilizo safi kabisa, mbali kabisa na uzushi na upotofu, safi kabisa. Wewe angalia leo tuko katika hali ya kusikitisha kiasi cha kuwa mtu aweza kuona tatizo baina ya Waislamu akasingizia matatizo yale kwa sababu ya kataza bid'a. Hamjaelewa. Niwapa mfano mimi juzi katika darsa kuwa kuna klipu yaenezwa sana ya vijana waulizwa jina la babake Mtume sallallahu alaihi wasallam nani, wasema hawajui, wallahi hawajui kama ni Muhammad Abdullah, isipokuwa mmoja tu ni Muhammad Abdullah ibn Abdul Muttalib. Akaendelea. Sasa kuna mmoja aweka klipu pale ambayo ilikuwa yasambazwa pamoja, asema angalia bana, kwa sababu mwapinga maulidi, mkiambiwa maulidi ingelikuwa watoto wapiga maulidi wangelikuwa, ngoja nikwambie mfano. Kuna klipu kabla ya hapo Ilienea sana ya Misri. Kuna bwana mmoja amekwenda Misri kule mashambani. Wacha hawa hawamjui babake Mtume sallam, wallahi hawajui jina la Mtume Muhammad sallam. Hawajui jina, waambiwa jina la Rasul, masmu Rasul. Hatujui. Iko clip pia kama mshawahi kuiona. Misri watu wapiga twari wale kuliko nyinyi hapa. Wasoma maulidi kuliko nyinyi. Mbona walikuwa hawajui jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani? Hawajui jina la Mtume Muhammad, wacha babake. Jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajui. Na waswali bwana. Sasa yule bwana auliza huwa maswali vipi? Asema tuinama tukiinuka hata tujui wasoma nini. Watu wako huko hawajafikiwa na chochote katika ilmu ya dini kabisa. Yule bwana asikitika. Si mmoja, wote hawajui. Hawana wajualo. Na kuna watu hawajui jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona haikuwasaidia hiyo bid'a? Si hiyo sababu, ni watu warudishwe, wafundishwe ile dini aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waijue. Kuna kazi. Kuna watu mpaka mwisho uliza mpaka lini? Kwani unaambiwa wewe natija? Hiyo natija mwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe lingania, fundisha. Ukifa wewe, wengine waliopokea wataendeleza. Si tunkufa njiani? Tumfika robo ya njia, wengine watafika nusu, wengine wataongeza tena robo, wengine watafika. Mpaka lini? Mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuja kuwa wabora kuliko Nuh ambaye miaka 950 alingania katika tauhid, kisha wama amana ma'ahu illa qalil. Na ni Nuh alfa sanatin illa 50 ama alingania tu katika tauhid, na hawakumkubali isipokuwa watu wachache. Kwa hiyo warudi kwa wanawavyuoni hawa walio katika ibada iliyotakasika na bid'a na upotofu, wa ala siyasati ar-rasinati ar-rajihati al-ba'idati 'anil ahwa'i wa mutaba'ati al-a'da, na kwa siasa iliyonyooka, si siasa ya kuwafuata maadui. Wakiwa na demokrasia na wewe pia wa demokrasia, wakiwa na capitalism wewe wafuata, secularism na wewe wafuata, wewe muqallid tu, na wewe una Quran na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muongozo wote uko hapo. Wataka nini badala yake? Qala wa bil bu'di an a'immati ad-dalal wa du'ati az-zaygh wal bid'ah, na pia hilo halitatimia mpaka kujiweka mbali na maimamu wa upotofu, walinganizi wa upotofu na bid'a, sawaun kana dhalika fil aqidati au al-ibadati au as-siyasa, iwe ni katika itikadi, iwe ni katika ibada upotofu wao, iwe ni katika siasa. Alladhina la yaziduna al-ummata illa dalalan wa daya'an wa khabalan, watu ambao hawazidishii umma isipokuwa upotofu na kuzidi kupotea na kuchanganyikiwa, watu wakawa hawajielewi kule wanakoelekea, hawajielewi kabisa. Sababu ni kuacha miongozo ya wanawavyuoni. Haya.